Bow down and worship you, worship you.
Let the spirit of the Holy Ghost take control. The spirit of the Holy Ghost. Let your spirit God, let your spirit God.
We worship you.
Let your spirit God take control, God.
Bow down and worship you.
Let the fire of the Holy Ghost.
Oh, yeah, yeah.
Let the rain of the fire of the Holy Ghost in this night.
Hey, bow down and worship you.
The rain of the fire of the Holy Ghost.
Worship you.
That's the God we worship, we praise you, God.
We worship you.
King of people and of
Oh, yeah, yeah. Hey, bow down and worship you, Lord. There is no father like you. Oh, bow down and worship you, mighty.
That's why we worship you, God. That's why, God, we choose you, God. That's why we choose the everlasting God.
Worship you. We worship you, my God. Hey, bow down and worship you, my Father. There is no one like you.
Open your heart to worship your God.
Hey, bow down now and worship you, my Lord.
He's the one died for you.
Hey, worship you, Lord. Hey, Allah. We worship you. Oh, bow down, down and worship you. We bow down to you, Lord.
That's a God we praise you, God.
Bow down and worship. We worship you, Lord.
Nani kama we Bwana wa Bwana? Nani kama we Bwana wa mataifa?
We worship you, Lord.
Nani kama we mfalme wa amani? Hakuna kama we Bwana wa Bwana.
Hey, bow down, down and worship you. We bow down, Father, bow down and worship you. We worship you, Lord. Oh, Jesus, the King of Kings. You are Jesus, the King. Oh, we worship the Lord. Hey, hallelujah. Hey, bow down. Hey, oh, bow down and worship. We worship you.
That's a God we worship you, God.
There is no one like you. We worship you. I surrender all.
Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Haijalishi tumepitia mangapi kwenye maisha yetu, lakini bado tunatumaini kwamba Kristo ni Bwana, anatuongoza. Praise God. Haijalishi ni mangapi tulipitia, haijalishi ni challenge ngapi tumekutana nazo, praise God, lakini bado tunatumaini kwamba Kristo ndiye Bwana kiongozi wa maisha yetu. Praise God. Kwa kuwa tunayo tumaini katika Kristo, praise God, we don't fear battle. Praise God. Hatuogopi vita, ni majasiri kwa sababu tunalo tumaini ndani ya Kristo. Praise God. Lipo tumaini ndani ya Kristo, sio kitu kingine. Kinachofanya mimi na wewe tuendelee kusimama na kuwa hai ni kitu kimoja tu, kwa sababu yupo Kristo na yupo hai. Praise God. Laiti kama Kristo angekuwa hayupo hai, yamkini mimi na wewe tusingekuwa hapa tulipokuwepo. Praise God. Lakini kwa maana lipo tumaini ambaye ni Kristo. Haijalishi kosea mangapi, praise God, lakini upo msalaba, praise God. Maana kwenye msalaba, clap your hands, ndio kuna tumaini, praise. And God is spoke to me right now that I'm talking to you. Mungu ameniambia kwamba una kazi kubwa ya kufanya. Na kazi kubwa ya kufanya uliyokuwa nayo ni kwa ajili ya kanisa langu. Kwa maana imani za watu zimegeuzwa karibuni asilimia 99, 99 zimegeuzwa mioyo yao kuelekea vitu sio Kristo. Praise God.
Ni 1% tu ambayo inaniangalia mimi. Praise God. Kwa una kazi ya kufanya. Kazi aliyokuwa nayo Eliya wakati ule wa kuwashawishi watu wasiamini kama Yezebeli sio Mungu aliye hai. Praise God. Ilikuwa ni kubwa. Kwa maana watu waligeuzwa mioyo na kuamini kwamba Yezebeli ndiye Mungu aliye hai. Praise God. Kwa Eliya alikuwa na kazi kubwa ya kuambia hata watumishi kwamba jamani, huyo Mungu mnayemwita siye Mungu aliye hai, sio muumbaji wa milele. Praise God. Bali Mungu ninayemwita mimi ndiye Mungu aliye hai. Praise God. Kwa saizi watu wamegeuzwa mioyo, wanatumainia vitu vya ulimwengu. Praise God. Wameacha kumtumainia Kristo. Praise God. Wameiacha kweli ya Mungu katika Kristo ambako ndiko liko tumaini. Mungu anaambia una kazi ya kufanya. Ameniambia una kazi ya kufanya. Sio yangu tu, bali mimi na wewe tuna kazi ya kufanya. Maana imani za watu zimegeuzwa, zimeelekea vitu. Imani za watu zimegeuzwa, zimeelekea vitu. Zimeelekea fedha, zimeelekea nyumba, zimeelekea mali, zimeelekea hata imani zao walizokuwa nazo. Zinaamini katika vitu. Haziamini Mungu katika uhai, katika kweli. Zinaamini Mungu katika miujiza, katika vitu vya ulimwengu ambavyo the end of the day havikusaidii nini chochote. Praise God. Praise God. Maana maandiko yanasema hivi, Bwana anasema hivi, niangalieni mimi, nitazameni mimi. Praise God. Maana mimi ndiye mchungaji mwema. Praise God. Mimi ndio najua sehemu gani na kwa nini na kuwapeleka. Praise God. Lakini saizi watu hawaaminishi watu, hawafundishi watu imani zao ziwe katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, bali imani za watu zimeenda kwenye vitu. Kwa ni wakati hatari sana kwetu sisi hapa. Na mtu anasema hivi, hivi angekuwa kama sio mtumishi wa Mungu, mimi angeniombea kipindi kile, akaniombea nikapata gari. Hawasemi kwa neno. Mtu anaendelea kuishi uovu wake, anaendelea kuishi mabaya yake, lakini wanaimanisha katika vitu, things of the world. Kwa hakuna wakati mgumu kama huu katika kweli ya Mungu to change the mind of people, to change the mind of Christian people. Praise God. Ili wamwelekee Kristo. Praise God. Ili ni wamwelekee Kristo, ili tumaini na tumaini lao liwe ndani ya Kristo, sio katika vitu. Maana katika yeye kunapatikana utimilifu wa mambo. Clap a hand to Jesus. Wakati wa Elijah anasema ni mtu mmoja tu aliamini kwamba Eliya Mungu wake ni Mungu aliye hai. Alikuwa ni Elisha. Praise God. Anasema the one person. Just imagine. Mtu huyu ndo aliamini kwamba huyu Eliya na Mungu aliye hai. Praise God. Lakini wengine wote waliamini miungu. Praise God. Miungu ya nini? Miungu ya Yezebeli, ya wale manabii wa Baali. Praise God. Meaning ni kwamba si kwamba wale manabii Mungu hakuwaita, aliwaita. Praise God. Nao pia walishawishika. I mean, even Sanga, if I'm not careful, it's very easy to get attacked or to change my mind, to believe in the things of the world. Ni rahisi sana kubadili akili yangu na kuangalia vitu vya ulimwengu, kwa sababu wengi wanamwangalia mtumishi wa Mungu wa kweli kupitia mafanikio. You hear me? Wakati ni wrong, wrong, wrong direction. Praise God. Kupitia nini? Akiwa na ndege, akiwa na magari, akiwa na nini na nini, wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Alikuwa sio mtumishi wa Mungu wa kweli, asingekuwa tajiri kiasi hichi. Praise God. Kwa hata ukimwambia kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu wa kweli, hawezi kukuamini. Anasema nini? Jesus. Praise God. Praise God. Ni wakati mbaya sana tuliokuwa nao. Ni wakati nini? Mbaya sana. But I will never change to teach the truth of Christ Jesus. Praise God. Until death. Hey! Never change. Kwa sababu najua ni nani ambaye ndiye tumaini langu. Tumaini langu halipo katika vitu. Tumaini langu halipo katika familia.
Tumaini langu halipo katika mavazi, bali tumaini langu liko ndani ya Kristo. Praise God. Naye Kristo yuko mbele yangu daima. Praise God. So I'm focusing to see him, to follow him in the days of my life. Because he know your ways and he know my ways. Praise God. Anajua wapi unakokwenda, wapi ulikotoka, na yeye yuko mbele yako nini? Daima. Praise God. Kama mtu anayekuwa anashika torch, praise God. Anaposhika torch, anamulika wapi? Mbele. Maanake mwanga unaangalia wapi? Mbele. Unakuonyesha wapi unakuelekea. Praise God. Kama kuna kiunzi, clap your hand to Jesus. Maanake Kristo ndiye taa iliyokuwa mbele yako, praise God, ambaye inakumulikia wewe, praise God, ili kuenenda katika njia ambayo Bwana Mungu aliye hai anataka uelekee. Lakini saizi wana change mind za watu na imani za watu kuelekea vitu. Praise God. Praise God. Kuelekea nini? Kuelekea vitu. Kwa ni wakati mbaya sana. Kristo hakai ndani ya watu saizi. Hakai ndani nini? Ndani ya watu. Anakaa nje. Praise God. Praise God. Akaa nini? Nje. Mioyoni mwa Wakristo hamna kweli. Hamna nini? Hamna kweli. Praise God. Praise God. Take your seat. Clap your hand to Jesus. Hey. The secret of hope in Christ Jesus. The secret of hope in Christ Jesus. People always expect. Kwa mtu alikuja akaniambia, sasa mtumishi wa Mungu, Mungu amekuinua, amekupa karama, unafanya vitu vingi, lakini sasa mbona hatuoni ukiombea watu miujiza na nini na nini, utende kama no, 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 sikuitiwa kazi hiyo. Praise God. Sikuitiwa nini? Hey! Teach my people. Praise God. The truth. Wafundishe watu wangu kweli yangu. Praise God. Kweli nini? Ili waijue njia kwa nini waendeayo. Wafundishe nini? Watu wangu kweli yangu, ili waweze kuijua njia kwa nini waiendeayo. Praise God. Wafundishe watu wangu kweli yangu, ili waweze kuijua njia wanayotembea ni ipi. Praise God. Maana kweli ikikaa ndani yako, praise God, na wingi wa neno ikikaa ndani yako, praise God, na ukaikubali kuipokea ile kweli, praise God, utaijua njia uiendayo. Nobody can change you, nobody can shake you, because you'll be unshakable. Why you are fighting this enemy? You are fighting because you don't know your situation. Haujui uko wapi. Praise God. You're fighting every day. Fighting, fighting. You don't know. Mtu anayefikiria kuiona mbingu hawezi kupigana. Praise God. Maana yupo kiongozi mbele yake. Praise God. Na vita kamwambia sio ya kwake, ni ya Bwana. Praise God. Mtu anayefikiria habari za mbingu, ambaye anatumaini ndani ya Kristo, hawezi kufikiria habari za adui. Praise God. Kwa sababu Bwana akasema hivi, niko mbele zako daima, niangalie nini? Praise God. Niangalie nini? Ay, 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 ay. Thank you, Lord Jesus. Come, my son Peter. Stand up. Come up. Yes, angalia kule. Au simama pale. Pale mbele. Simama. Angalia kule. Yes. Kaa vizuri kwenye mstari. The secret of hope in Christ Jesus. Praise God, hallelujah. Praise God. Paulo njoo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Mvute nani kwa nyuma. Mshike tu shati mvute. Unaona alichokifanya Paulo eh? Kamvuta kwa nini? Eh? Kamvuta kwa nyuma, si ndivyo? Eh? Lakini always mtu anayemtumainia Kristo, aliyemwangalia Kristo, huwa angalie nini? Haangalie nyuma. Praise God. Lakini saa hizi unafundishwa, simama wewe. Up. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Stand up, simama. Praise God. Mimi angalia naye mbele. Sasa huyu ndio kiongozi. Praise God. Ndio nini? Ambaye tumwangalia daima. Praise God. Huu ndio msalaba. Praise God. Uliomaliza nini? Yote. Kwa kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna kifungo. Praise God. Kulikuwa nini? Kuna kifungo. Msalaba ukaja kuseparate wewe na kile kifungo. Praise God. Ukasema nini? Niangalie. Praise God. Niangalie nini? Niangalie mimi. Kwa ikifika tu anatembea. Alafu Paulo, mvute nyuma Paulo. Alafu angalia nyuma. Angalia nyuma. Simuona? Okay, toka. Kunja kona, kunja kona. No, yes. Kunja kona, angalia huko. Praise God, hallelujah. Sasa muda ambao unachukua muda ambao wewe unamwangalia adui aliyekuvuta nyuma, Kristo kuna njia kakunja pale. Praise God. Ameshakuacha. Praise God. Kwa huwezi kuona yuko sehemu gani. That's why we are losing our way. Okay, you can take your seat. Few example, amesema angalieni mimi, unaangalia mbele, unaangalia mbele. Anakunja huku, unajua pale kwenye nikifika pale kwenye kile chumba kile kwenye ile kona nakunja. Mtu asiangalie nyuma. Praise God. Mtu asiangalie nini? Asiangalie nyuma. Lakini unafanya namna hivi nyuma, namna hivi unamwangalia adui yako. Ndipo unaweza unasikia kakukuta pa na wewe unaanza. Hana muda kukusubiri. Praise God. Ana kazi kubwa ya kuwapeleka wale ambao wanataka kuingia katika ufalme. Clap our hand to Jesus. Praise God, hallelujah. Thank you Lord Jesus. Baada ya kuishia hapo, akasema kwamba hata kama wewe huwezi kuomba, hata kama huwezi kusimama, don't waste your time, relax. I release my spirit. Na achilia nini? Roho wangu ndani yako. Na anafanya nini? Atakuongoza. Kwa kama wewe na roho yako umeshindwa, anasema alijua kwamba hivi wewe uko dhaifu. Ilibidi aachilie. Praise God. Roho wake akae ndani yako. Lakini hutaki kumtumia Roho Mtakatifu. And sometimes tunasahau vitu kwa sababu hatumshirikishi Roho nini? Roho Mtakatifu. Praise God. Praise God. Stand up, Neema, we good. So, stand up, Neema. Shika basha. Au hiyo mtandio huo ulishika. Yes. Njoo come. Weka pale. Ukiweka huo mtandio hapo. Praise God. Praise God. Ukisema hivi, usimeshika mtandio hata kama ni hela. Roho Mtakatifu unikumbushe. Praise God. Roho nini? Unikumbushe. Unaona shughuli zako. Una nini? Na nini? Hata kama umeenda huko, umeenda ukifika ukipita tu hapa namna hii hapa, sema kuna mtandio umeuacha huko hapo. Praise God. Huo ndio urafiki na Roho Mtakatifu. Clap your hand to Jesus. Okay, take your seat. Praise God. Kwa sababu watu hawataki kumtumia Roho Mtakatifu vizuri, ndio maana unakuta unafika hatua umechukua pochi yako nini, umeweka hapa, sema Roho Mtakatifu nikumbushe, unaendelea na shughuli zako. Hata kama umekaa huko sehemu mwaka, ukipita ile sehemu.
Umeacha pochi hapa. Praise God. Huwezi kupita, maana ulimwambia Roho Mtakatifu nini? Nikumbushe. Praise God. Praise God. Praise God. Tunapotea njia kwa sababu hatutaki mahusiano na Roho Mtakatifu. Hata hiyo ni peni imeshika. Hata fedha, wengi wanapoteza fedha, wanasahau fedha kwenye pochi, unasahau hata kusahau kwamba ni pochi gani umeweka fedha. Umesahau kabisa hata nguo yako umeweka sehemu gani. Uliweka sehemu handbag umeshasahau. Uliweka sehemu kitu gani, unatafuta mwenyewe, unatafuta, basi kimepotea. Kumbe kipo. Kwa sababu gani? Hukumwambia Roho Mtakatifu akukumbushe. Praise God. Praise God. Praise God. Even the phone number. Kimwambia Roho Mtakatifu, hii namba inaishia 56, nikumbushe. Praise God. Hata usipoisave ile namba. Clap a hand to Holy Spirit. Hata usipoisave ile namba. Ukiwa fanya hivi, una search ile namba. Si sikia 56, 56. Praise God. Praise God. Kwa sababu ni mwaminifu. Nini? Ni mwaminifu. Na huwa hasemi nini? Hasemi uongo. Praise God. Praise God. Praise God. Na watu wengine wanapata attack. Mimi binafsi naweza kana kuna simu yangu namna hii. Naambia Roho Mtakatifu, unajua namba zote za polisi. Na hii kama kuna mtu ananipigia simu kwa lengo baya, anataka kunitoa kwenye uwepo, please don't allow me to pick up the phone. Praise God. Don't allow, siruhusu nipokee nini? Simu. Ikipigwa simu ya mtu ambaye anataka kuongea rubbish, ti, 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 ti. Nasikia na kupia loud na huko. Usipokee hiyo simu. Praise God. Usifanye nini? Usipokee hiyo simu. Kona kona yetu hapa. Praise God. Praise God. Devil is using many ways to destroy your ways. Praise God. He's using many plans to destroy your plan. Praise God. So he's using many things to destroy your things. Kwa anatumia vitu vingi pia kuharibu vitu vingi kwenye maisha yako. Praise God. Anatumia njia nyingi kuharibu njia nyingi kwenye maisha yako. Praise God. Because you carrying the God, you have ways. What the meaning of ways? Praise God. Maana ni njia nyingi, si ndio hivyo? Praise God. Ni njia nini? Ni njia nyingi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. Lipo tumaini katika Kristo Yesu. Na leo Roho Mtakatifu nilimwambia nyumbani, nikamwambia sio mimi ninayekwenda kufundisha watu wako. Kumbuka wale watu sio wangu, ni wa kwako. Praise God. Sina uwezo wa kufundisha wale watu, bali wewe ambaye ndiye neno. Praise God. Ambaye ndiye nini? Neno. Praise God. Unajua namna ya kuwafundisha watu wako na wakapokea na wakakuelewa. Praise God. Hawawezi kunielewa sababu mimi ni mwanadamu kama wao, bali watakuelewa wewe. Praise God. Praise God. Praise God. Sikuenda chuo kusomea haya maandiko, bali wewe King of universe. Praise God. You know how to teach your people. Kwa sababu wale watu pale ni watoto wa nini? Wa Mungu. Clap your hand to Jesus. So it is not me I'm going to teach you, but the Spirit of God is going to teach you. Praise God. And you will never be the same. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. We are moving forward. We are moving forward. Lakini lazima kweli ya Mungu ihubiriwe. Na stop. Nilimwambia Mungu, nikamwambia kweli yako lazima isimame. Zafanya nini? Isimame. Na itasimama. Kwa maana watu walichokosa ni kweli. Nini? Ni kweli. Leo kumekuwa na vilio vingi sana vya kina mama wa kina baba. Na leo watumishi wamegeuka kuwa waganga kienyeji, sio watumishi wa Mungu. Praise God. Sio watumishi wa nini? Sio watumishi wa Mungu. Wamegeuka kuwa ni waganga Wa kienyeji. Praise God. Praise God. Praise God. Hakuna tena hope. Hakuna lile tumaini tena la watu kumwamini Kristo, bali lipo tumaini katika vitu. Mtu anakaa kwenye ibada tu kwa kusubiria tu ule unabii wake utimie, nothing else. Tunaelewa vizuri? Yaani anakaa kwenye ibada hivi, anasubiria tu sasa, I see 2 months things are going to change. Oh. Anasema ndakaa hizo 2 months nasubiria hapa hapa. Sipoonekana tunaondoka. Praise God. Kwa hiyo wanafundisha hey, hey, lakini hizo 2 months zikiisha, 2 months zimeshaisha tayari huyo sehemu nyingine. Again ndio anakaa sasa, I see 2 months. Nasema ngoja nikae hapa. Hii ya kweli kabisa. Anakuambia yamkini upate unabii mwingi, sehemu nyingi upate unabii mwingi, lakini huu unabii nakwambia ndio wa mwisho. Anakaa 2 months na pia anaona okay. Sasa huyo akishachoka tayari, hatua ya mwisho na vile aone kwa mganga kienyeji. Praise God. Praise God. Kwa sababu huyu mtu hana neno ndani yake linaloweza kumfanya mtu akaelewa yuko sehemu gani. Ni neno la Mungu. Nini? Ni neno la Mungu. Praise God. Kinachoweza kumfanya mtu akakaa sehemu na kumsikiliza Mungu nini? Ni neno. Neno ambayo ndio kweli. Na katika kweli kwa nini? Kuna uzima. Na Mungu akasema, go, I will send my spirit kufundisha watu wangu ili waelewe tumaini lao au siri ya tumaini ndani ya Kristo. Praise God. Siri ya nini? Siri ya tumaini ndani ya nini? Ya Kristo. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 Clap again to Jesus. We are still moving forward. Open the Bible. Siri ya tumaini ndani ya Yesu Kristo au katika Kristo. Siri ya tumaini ndani ya Yesu Kristo au katika Kristo. Nafasi yako wewe ni ipi ndani ya Kristo? Tumaini lako wewe ni lipi ndani ya Kristo? Praise God. Yeah, yamkini you just believe in Christ Jesus. I love Jesus, I love, but you don't know the secrets of hope in Christ Jesus. Praise God. What's the meaning of hope? Praise God. Maana ni matarajio. Yaani kwamba kuna vitu vingi sana hapa vinakuvuta nyuma, vinasema na kuelekea unazidi kupotea zaidi. Unasema hapana, I will stand because the Lord is my shepherd. Praise God. Praise God. Hiyo ndio tumaini. Mngesema hey, mimi nimekaa kwenye wokovu, nimefilisika na no, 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 no. I will stand. Praise God. Kwa sababu ukijua siri ya tumaini ndani ya Kristo, ukijua nini? Siri ya tumaini ndani ya nini? Ya Kristo. Nobody can pull you down. Haijalishi aina gani ya challenge unapitia, lakini ukijua kwamba lipo tumaini ndani ya Kristo, utasema utakuwa unacheka. Unapitia matatizo, unatabasamu. Praise God. Kwa nini unatabasamu? Kwa sababu unajua siri. Unajua nini? Unajua siri kwamba haijalishi napitia magumu mangapi, lakini bado lipo nini? Tumaini ndani ya Kristo. Liko nini? Tumaini ndani ya Kristo. Praise God. Open the Bible. Punch. Zaburi 71 4 mpaka 8.
Come on, read.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana wangu, uniopoe, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiye taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa.
Praise God. Hallelujah. Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. Ay, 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 ay. Very powerful ways. Ndio maana tumaini. Maana you will face a lot of challenge in our ways. Challenge in our days. So no, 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 God. I'm just looking at you. Praise God. Bado nakuangalia nini? Nakuangalia wewe. Kwa maana najua kabisa maadui wamegeuka, wanataka kunilalua, lakini bado nitakutazamia wewe, maana wewe ndiye tumaini langu. Praise God. Kwa maana Daudi alijua siri ya tumaini lake liko wapi. Kwa nini tunaangamia? Kwa sababu hatujui siri ya tumaini lako liko wapi. Ukijua siri ya tumaini lako iko wapi, nobody can destroy your way. Hata maadui wangelisimama kiasi gani, lakini kama unajua Bwana ndiye tumaini lako, you will never shake. Praise God. Hauwezi kutikisika kama unajua tumaini lako ni nani. Anasema, E Mungu wangu uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Praise God. Daudi anasema, E Mungu uniopoe. Lakini Mkristo wa leo huo muda una ni mapanga tu, hakuna Mungu hapo. Umesikia paka kapita, mishale, mishale, mishale. No, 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 no. Praise God. Praise God. Unachukua na mapanga, vaeni silaha za vita, unatoa silaha za vita, una magobole, una nini, una bunduki, una mabomu umeweka huko. Kila sehemu, kila kona. Kapita tu kunguru katoka kwenye bati, huyo mchawi. Buu. No, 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 no. Praise God. Daudi alielewa kwamba tumaini lake liko wapi, nguvu zake ziko wapi. Praise God. Akasema kwamba siwezi kuokolewa ila kwa kuwa Bwana tumaini langu liko ndani yako. Father, help me. Praise God. Unasema kwamba Daudi alikuwa mfalme wa vita, alikuwa yes, lakini sio mfalme wa vita Daudi, bali kuna mtu ndani ya Daudi alikuwa mfalme wa vita. Praise God. Kuna mtu ndani ya nini? Ndani ya Daudi. Ndio maana anasema alikuwa ni mfalme wa vita, asingeuliza tena Bwana. Bwana inakazika kama mtu mfalme wa vita. Hivi mfalme wa vita anaweza kauliza Bwana? Hawezi. Lakini anaelewa kwamba vita sio ya nani? Ni ya Bwana. Anaambia Bwana, najua vita ni kubwa, lakini Bwana anajua kwamba wewe ndiye tumaini langu na ndio taraja langu. Praise God. Wewe ndiye utakayeniokoa maana nipo kati kati ya maadui. Praise God. Lakini mlokole wa leo hautaki kukubali Bwana awe ndio tumaini lako. Unaamini kwamba wewe ndiye Bwana. Unaamini nini? Wewe ndio nani? Ndio Bwana. Mishale unayo wewe, mabomu unayo wewe, kila aina ya silaha unayo wewe, umefunga. Zingine kwenye pochi, zingine kwenye chumba, mabomu umeteka kila eneo la nyumba, mpaka kwenye geti ya mlango. Sasa mabomu yanafika hatua yanawalipukia hata ambao hawana hatia. Tunajua sheria ya bomu. Kama anaweza kama mtu ambaye hana hatia katika nyumbani pia inamlipukia. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hana namba nini? Hana hatia nini? Yaani kanyaga tu. Ndio inamlipukia. Ndio shida ya mabomu. Hamkusema kama kuna mtu kwamba Ameshika risasi kajilipua mwenyewe. Si mlisikia? Kama mtu akashika kajibutua mwenyewe risasi, ndio hivyo? Kwamba ile risasi silaha ipo. Kwa hiyo isipopata mtu akumpiga na kupiga nini? Ndio maana many Christian they suffer. Angalia sana maisha ya Wakristo ambao usiku kucha wanapigana mapepo, wanapigana na wachawi na nini. Angalia maisha yao. Follow them. I'm telling the truth. Angalia sana maisha ya Wakristo ambao wamenunua vita ya Mungu, wamenunua wao, wamekuwa wapiganaji vita. They suffer. Go in the church. Kwa sababu nimetoka huko. Sasa mtu huyu mtu, yaani mtu akwambia akikaa kwenye maombi ya vita hapa. Ai, cha, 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 cha. Unasema ni hapa. Yaani ni vumbi tu. Yaani uko kwenye simenti unaona vumbi. Praise God. Akikaa kwenye maombi ya vita hivi, mara tu mishale, mishale sasa uione, mishale unaiona wapi? Mara akate vichwa, huyo amekufa. Huyo amekufa. Nimekata miguu tayari atembei. Nimemwona kwa Mungu akiroho. Praise God. Praise God. Lakini angalia. Angalia. In the normal way. Ni nani ambaye akiwa katika vita anapata raha? Ni nani? Kuna mtu akiwa katika vita anapata raha? Eh? Hakuna. Do you see it? Ni nani aliyekuwa katika vita na akapata raha? Kwenye vita manake hivi huwezi kufanya kazi. Sawa? Kwenye vita manake huwezi kufanya chochote kile pale. Angalia jijini wanakwenda vitani. Si huwa wanaacha wake zao wanawake kabisa, si ndivyo? Hakuna raha. Ndivyo ilivyo katika maisha, ni maisha ya kiroho. Praise God. Lakini vita yako kumwambia Bwana, hii vita sio ya kwangu, ni yako wewe Bwana, utaenjoy. You enjoy, you relax. Kwa sababu umemkabidhi Bwana nini? Vita nini? Vita yako. Praise God. You will never suffer. Kwa sababu haupigani vita bali Bwana anakesha kupigana vita kwa ajili yako. Praise God. Kwa wewe unakuwa na muda wa kuweza kuinvest, kufanya investment. Fanya nini? Investment. Praise God. Praise God. Haufikiri, lakini hauwezi kufanya investment wakati unajua kuna wachawi wanakufuatilia. Praise God. Lakini kama unajua kabisa, hata kama wachawi wananifuatilia, kwa mtu kaenda kuunga kienyeji, nimwambia Bwana, hii vita ni ya kwako, sio yangu. Praise God. Vita ni nini? Ni ya kwako, sio nani? Sio ya kwangu. You do investment. Kwa maana lipo tumaini. Sasa hizo kwamba kwa nini Daudi, kama vita ni ya kwetu? Praise God. Kama vita ni ya kwetu, kwa nini Daudi anamwambia kwamba wewe Bwana, praise God, anamwambia Mungu, anasema kwamba ewe Mungu wangu niopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu, maana ndiyo taraja langu Bwana, tumaini langu tokea ujana wangu. Praise God. Kwa nini Daudi anamwambia Mungu mambo kama haya? Ambia, I will never waste my time to answer my enemy. Praise God. Sina majibu ya adui yangu, bali Mungu ni hayo na majibu nini ya adui yangu. Praise God. Una majibu nini ya adui yangu? Maana msalabani sio nini imekwisha. Kama msalabani sio imekwisha, ndiye taraja lako na ndiye tumaini lako. Umekaa zako tu na safi, unatengeneza fresh juice ya matunda, sio ya maembe, ya mengo na nini, umekaa unakunywa juice. Alafu yaani wachawi wanakuta wamefanya uchawi usiku, wamefanya uchawi, wanakuja kuangalia huyu mtu lazima amekufa. Wanafika wanakuta umekunywa, unakunywa juice. Praise God. Unakunywa nini? Unakunywa juice. Praise God. Alafu unamwaga mtu anasema, naomba niletee mchemsho wa kuku huko nani ndani huko, niletee mchemshie kuku. Sasa huyo mtu jana usiku tumekaa tumetega mabomu, tumetega nini, tumezika kabisa hadi jina lake, tumechukua hadi nguo zake tumezika. Sasa mbona sasa naisha? Praise God. Maana ulikuwa sio wewe bali ni Bwana Mungu aliye hai alikaa upande wako.
God. Alikaa nini? Upande wako umerelax. Wanakuja maana mwambia Bwana uniokoe. Hey, katika mkono wa mtu mwovu ambaye ni adui atakaye kunilalua. Praise God. Nitakutazamia wewe Bwana, maana ndiye taraja langu. Na relax. They come. Kwa sababu wachawi wakikuroga lazima waje kukuangalia. Praise God. Wewe kutumia ugonjwa kama ume lazima waje kuangalia, kuhakikisha. Kwa nini? Praise God. Kwa nini? Kuhakikisha kama vipi jana tumefanya vitu vipi, tumevunja miguu jana usiku, tuangalie na mkaji. Wamtoa tu mtu hata umfahamu. Odi. Mtu agonga mlango huko, mama yupo, hata umfahamu. Praise God. Ah, samahani, nina shida, nimepotea njia, nataka niende sehemu fulani. Praise God. Anakuangalia, anakuta umekuja afu umeshika juisi na unakunywa. Unasema nani ananiulizia? Alafu unaenda pale pale. Okay. Unasemaje? Anatemeka hivi. What is happening? Usinivuza miguu jana. Alafu uko strong. Praise God. Praise God. Praise God. Uko very strong. Ah, haya sawa, nashukuru, asante. Ah, asante sana, asante sana. Aondoka. Vipi? Ah, bwana ni mzima kabisa wa afya. Tena anakunywa na juisi. Ah, yaani uchawi wote ulifanya jana, uchawi wote usiku ulifanya jana, uchawi wote ule mzima. Kwa sababu unajua kwamba vita sio ya kwako, ni ya Bwana. Praise God. Mafundisho yamewapoteza watu. This is the season of the good news of Christ Jesus. Praise God. Ni wakati wa habari njema za Yesu Kristo. Praise God. He is our master. We follow him. Kama Yesu ndiye tumaini letu, kama aliua tutaua, lakini kama Yesu hakuua, we never kill anyone. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Nakwambia kwamba hata saizi uko strong kwa sababu Bwana amesimama na wewe. Na wakati mwingine ulipigana vita huko nyuma, ulifanya nini, ulifanya, maana imeandikwa ukiua kwa upanga utauawa kwa nini? Ukiua kwa upanga utauawa kwa nini? Kwa upanga. Maana kama wewe ulimtamkia mtu kufa au kama maombi ya mapanga, sio majeshi ya mishale, na wewe utauawa kwa maombi hayo hayo. Kwa sababu umeua. Maandiko msomi. Simeandikwa eh? Ukiwa kwa upanga. Eh? Ukilani? Very easy. Praise God. Imeandikwa eti usimwache mchawi akaishi. Ah ah, sio wewe. Sio nani? Sio wewe. Praise God. Praise God. Eti imeandikwa usimwache mchawi akaishi. No, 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 sio wewe. Hiyo sio kazi yako. Praise God. Maana msalabani iliambiwa imekwisha. Praise God. No witch, no demon, imekwisha. Keep enjoying. Praise God. I'm with you. I'm your Father, Lord God Almighty. Praise God. I'm fighting for you. Maana kwa damu ya msalaba. Praise God. Nanyi mlifanywa kuwa nini? Huru. Praise God. Kwa damu ya nini? Mlikombolewa. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Niwasimulia kisa kimoja niliwaambia wakati nipo nyumbani, kuna mama mmoja ni mchawi sana, anasifika kweli pale mtaani. Ni mchawi, ni mchawi haswa. Lakini ndo alikuwa ni rafiki yangu kweli. Praise God. Basi Mungu atusaidie sana. Ndio maana nasema kwamba you're wasting your time kumwogopa mtu mchawi. You're wasting your time. Kwa maana hakuna silaha itakusimama nini juu yako. Praise God. Nini? Mbona maandiko hayaoni? Sasa kama imeandikwa hakuna silaha itasimama juu yako, kwa nini unapigana sasa? Why you fight? Praise God. Praise God. Why you fight?
Kafika hatua naambia kwamba yani nikiona naye namna hii tu hivi namna watu wengine wanakaa wanakubali, alikuwa rafiki wa majumbani sana, rafiki kweli kweli, kumbe ndio yani kujua kabisa namna hivi, yaani niko naye yeye, yani mambo hayaendi hata kidogo. Lakini nikirudi likizo nyumbani, siache kumletea zawadi ya kitenge, zawadi yani namletea watu wake, nawaletea nguo. Ah, mwanangu umekuja, mwanangu, mwanangu umekuja, mwanangu. Sasa hey, safi. Hey. Mama akaniambia bwana, unalia kila siku. Yaani kuna siku nimekaa nimelala namna hivi, nimeota kakaa kabisa hapa. Kakaa, yaani mimi nimelala hivi, tena niko daa. Akaniambia hivi, akaniambia kwamba wewe utanitumikia mimi. Umesikia? Yaani kwamba kile unachokipata wewe, hela zako zote ni za kwangu mimi hapa. Nikashtuka ile ndoto. Lakini bado yaani kwa kuamini amini kwa ni kazi, kwa sababu leo alivyokuwa mpole, mnyenyekevu, mwanangu, mwanangu, umekuja, habari za mjini mwanangu, sababu ni mjini nyumbani. Hata kuna this thing ya serious. Anaka mama, mbona hivi vitu viko hivi? Mimi niko nalo mama, vitu haviendi kabisa. Basi ndo nikapotea kabisa, na Bwana akaniokoa. Na Bwana baada ya kuniokoa sasa, wakati nilipokuwa nimerudi sasa, nilikuwa sio yule, praise God. Sasa wakati ambao nilirudi sio wakati ule kama kwenye mataifa, praise God. Ni wakati ambao Kristo yuko nini? Yuko ndani yangu, praise God. Na mimi wapi? Mimi ndani yake, praise God. Unaambiwa hakuweza kusogea kabisa nyumbani. Praise God. Nimekaa karibu 1 week. Yupo anakaa ndani. Just imagine. Mimi namuulizia. Sasa nimemiss kumuona. Praise God. Kwa sababu wakati huu I'm carrying the fire of the Holy Ghost. Praise God. Namuulizia yuko wapi, nimpe mkono. Maana nikimpa mkono nitampa neema aweze kuokoka. Praise God. Ulikuwa si wakati mwingine tena. Huu ni wakati ambao mimi niko ndani ya Kristo. Praise God. Nimekuwa sio mimi tena bali ni Kristo. Praise God. Namuulizia. Kaambia yupo. Akitoka anatoka asubuhi pia. Sio kawaida. Yaani wiki nzima, yaani akikaa siku bila kukanyaga nyumbani kwa mama, sio yeye. Lakini toka mimi nilipookoka, unaambiwa kanyaga nyumbani. Praise God. Praise God. Ukifahamu kweli inakuweka huru. Praise God. Maana hata ulipokuwepo hapa, praise God, unapokanyaga hapa, hata ardhi ya nyumbani kwako kutoka, adui hawezi kuingia. Praise God. Maana lipo tumaini. Praise God. Ndani ya Kristo. Amesema hivi, najua ulikotoka ni wapi. Praise God. Nitaweka msingi ulikotoka. Nitaweka msingi ulipokuwepo na unakoelekea. Praise God. Najua umetoka sehemu gani, naweka msingi ulipotoka. Alimwambia Gideon, Gideon alipokuwa amemjengea Bwana madhabahu, praise God, akaambia hapana, haitoshi. Hata ulikotoka pia lazima nijenge nini? Ijengwe madhabahu yangu. Praise God. Maana nyumbani kwa babako kulikuwa na madhabahu ya Mungu Baali. Praise God. Ya Mungu nini? Miungu mingine. Praise God. Lakini huku pia ukachinjie nini? Ukachinjie ng'ombe. Maana nataka nimiliki ulikotoka. Praise God. Nimiliki ulipokuwepo. Praise God. Na unako nini? Unakoelekea. Ina maana wewe ukiokoka, praise God, hadi ardhi ya nyumbani ulipozaliwa inakuwa chini ya ulinzi. Lipo tumaini ndani ya Kristo. Thank you Lord Jesus, Holy Spirit. In the normal way, katika hali ya kawaida na hali ambayo ni reality, ni kwamba ukianza kuangalia anapokuwa kiongozi wa nchi anapata nafasi ya kuwa rais, system ina change. Inafanya nini? Ina change. Yaani kuanzia aliko nini? Alikozaliwa. Aliko nini? Alikozaliwa. Security ya kutosha pale.
Ile eneo lina mwanga wa usalama, wanajeshi wa kutosha. Hata kama akae mtu ulinzi 24 hours. Kama alikuwa na nyumba sehemu amejenga si wapi, hata kama akai inalindwa. Praise God. Inafanya nini? Inalindwa. Praise God. Hata nyumbani kama ana mke, nyumbani kwa mke wake pia asema, yani ikitokea mama wa mke wa rais akiuawa, maana yake ni kwamba ni aibu kwa nini? Kwa nchi. Praise God. Mpaka nyumbani kwa mkewe pia kunalindwa. Praise God. System ina change. Meaning hata wewe unapokuwa unaokoka, system ina change. Praise God. Ulikotoka kunakuwa kumeokolewa. Praise God. Malaika wanalinda lile eneo. Praise God. 24 hours. Maana wewe ni mteule wa nini? Mteule wa Bwana. Maana vita tena sio nini? Sio ya kwako. Ulinzi wa kimbingu unashuka ulikotoka. Hata kama ulikulia mjini, lakini sijui generation ya wazazi wako ya ukoo wako sijui iko sijui sehemu gani, sijui misugusugu, sijui ndo wapi huko, anasema na misugusugu pia tunalinda. Kwa sababu ni aibu katika ufalme wa Mungu. Ibilisi akaja akaweka madhabahu, praise God, kwenye sehemu ambako kuna chimbuko lako. Praise God. Nako ambako labda haukuzaliwa au wazazi wako na walizaliwa kule. Praise God. Lakini labda wewe umekulia mjini na wazazi wako wamekulia mjini, anasema no, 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 no. Tunajua wazazi wako walizaliwa sehemu fulani. Praise God. Nako pale tunaenda kulinda. Praise God. Na wewe tunakulinda. Huko ni kwa babu, anasema kwa babu huko pia tunalinda, security inakuwepo. Kwa tunajua wakati wowote unaweza kwenda fanya kuna kutembea. Praise God. Wakati nini wowote kuna kutembea. Praise God. Clap a hand to Jesus. Kwa maana unapokuwa umeweka tumaini lako ndani ya Kristo, haijalishi kwenu pale kuna walevi, haijalishi kwenu pale kuna wazinzi, lakini madam wewe mtu mmoja umeokoka, wale wanaenda kulindwa pale nao pia wanaingia kwenye ulinzi mkali, kwa maana Bwana amekuangalia wewe. Praise God. Maana sema nitakulinda wewe na nyinyi na nyumba yako. Praise God. Haijalishi nyumba yako imekengeuka kiasi gani, lakini kwa sababu yako wewe, amesema Bwana kwa sababu ya mtu mmoja ataiokoa nchi. Leo unaweza kushangaa kwamba Tanzania hii inaweza kuwa kwamba hii amani inapatikana kwa sababu ya watu wachache tu, wachache tu ambao wamesema nini katika roho nini? Roho na kweli. Praise God. Kwani hakuna waovu? Si ni wengi? Praise God. Amesema kwa sababu ya mtakatifu mmoja nitaiponya nini? Nchi. Na kwa sababu ya mwovu mmoja nitaiangamiza nini? Praise God. Kwa kumbe mtakatifu mmoja akiomba, praise God. Mtakatifu huyu aya katika nchi, hata kama hiyo nchi ina machafuko kiasi gani, anasema Bwana ataiponya nchi. Praise God. Maana Bwana haangalii wale waovu, anamwangalia mtakatifu wake. Praise God. Hata leo ikifika hatua mtoto wa rais anasoma shule fulani, lazima watapelekwa watu pale kwenda kuomba kazi, watu wa system. Praise God. Watu wa nini? Wa system wanapelekwa kwenye ile shule kuomba kazi. Kazi yao ni kuangalia tu yule mtoto. Praise God. Kuangalia nini yule mtoto? Uongozi una change ghafla kwa sababu kuna mtu mmoja pale ni mtoto wa rais yuko pale. Lazima hilo eneo lazima lilindwe. Praise God. Maana mtoto wa rais akitekwa ni aibu kwa nchi. Do you know it? The shame to the country. Ndivyo ilivyo hata mbinguni pia. Lakini hatuelewi tumaini letu na nini ndani ya Kristo. Kwa kuwa you are focusing to the things of the world. That's why it's hard. Ndio maana ni vigumu kujua siri ya tumaini ndani ya nini? Ya Kristo. Praise God. Ah, Lord Jesus Christ, I know where I come from and I know where we are going.
Tunaelewa tumetoka sehemu gani tunaelekea. Praise God. Kwa maana yuko mtu ambaye katubeba. Praise God. Yuko mtu ambaye nini? Katubeba. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Yeremia 14:7-8.
Nasoma katika jina la Yesu. Yeremia 14:7 mpaka 8. Neno la Mungu linasema, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi.
Stop. Yeremia anasema kwamba ijapokuwa maovu yetu yametushuhudia, lakini Bwana utende wewe kwa ajili ya jina lako. Haijalishi tunapitia mangapi, haijalishi tunakosea mangapi, lakini Bwana usimame wewe kwa ajili ya jina lako. Praise God.
Amen.
Praise God. Maana sisi hatuwezi kusimama bali jina lako peke yake. Unaweza kufanya nini? Kusimama. Anasema, Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Ni kweli kuna mengi ambayo tunayatamani ambayo ni ya mwili. Praise, ni ya nini? Ambayo ni ya mwili. Praise God. Kuna mengi tunayawaza ambayo hampendezi Mungu. Praise God. Lakini tunamwambia Bwana utende wewe kwa nini? Kwa ajili ya nini? Jina lako. Wakati mwingine tunatarajia kufika sehemu fulani kwa matamanio ya mwili. Praise, kwa matamanio nini? Matamanio ya mwili. Lakini tunamwambia Bwana usimame nini? Wewe. Kwa ajili ya nini? Ya jina lako. Praise God. Endelea kusoma, anasema
Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu, kwa nini wewe umekuwa kama mtu akaaye katika nchi hali ya ugeni, na kama mtu mwenye kusafiri ageukaye upande ili kukaa usiku mmoja tu?
Praise God. Anasema wewe uliye tumaini la Israeli. Nani Israeli? Praise God, ni Israeli. We are born again. We are born again. Praise God. Praise God.
Amen.
Sema, bado tumaini langu mimi na wewe, haijalishi ni mangapi tunakosea, lakini Bwana usimame wewe kwa ajili ya jina lako. Kwa maana tumaini letu liko ndani yako. Unapokuwa unalalamika unamkosea Mungu. Kwa Yeremia anajaribu kuweza kuweka sawa kwamba hata alilalamika, alinung'unika, akasema Bwana, kurudi nyuma kwangu kumekuwa nini? Kumekuwa kwingi. Maana Bwana alipomwita na alipomtuma, praise God, wala Mungu alipokuumba kuongea kama ulalamike. Praise God. Hakuambia uhuzunike, praise God. Kwa unapohuzunika unamkosea Mungu, maana hata ukihuzunika haujui njia yako bila Mungu. Praise God. Hata ukihuzunika haujui njia uiendeayo. Kwa Yeremia, he was a greater prophet of God. Lakini kuna wakati alilalamika na kublame, praise God, na kumlaumu Mungu, praise God. Lakini akawa ni dhambi. Praise God. Hayo ni dhambi na kosa. Ndivyo ilivyo kwa watumishi wengi. When you are facing challenge, why is this thing happening to me? Praise God. Kwa nini hichi kinatokea kwangu? You can't ask God kwa nini kinatokea kwangu. Huko ni kulalamika. Praise God. Praise God.
Amen.
Maana kila jambo linatokea, liwe jema au baya, Bwana yuko upande wako tu. Ndio maana Yeremia anamwambia Bwana utende wewe kwa ajili ya jina lako, kwamba mambo yangu mimi nawatenda, mawazo nayowaza ni mengi katika utumishi wangu. Praise God. Nayowaza katika mwili mengi, praise God. Lakini Bwana, kwa maana kuna kusudi ambalo Mungu umeliachilia ndani yangu, ndio uliangalie Bwana lile, usiangalie mawazo yangu, praise God. Usiangalie challenge, usiangalie manunguniko yangu, bali Bwana utende wewe kwa ajili ya jina lako.
Kwa nini? Kwingi. Kwa Yeremia anajaribu kumwambia Mungu kwamba hivi, usiangalie, praise God, ninavyolalamika, praise God. Mungu, endelea kuangalia kusudi lako ndani. Clap a hand to Jesus. Yeremia alijua kumwendea Mungu. Alimwambia utende wewe, maana wewe ndiye tumaini katika Israeli. Maana kila mtu ambaye ni born again, praise God, ambaye ameokoka, Mungu ndiye tumaini lake. Kristo ndiye tumaini, ndiye Bwana Mwokozi. Lakini tunanungunika, hatununguniki, hatulalamiki, hatuulizi maswali tunapokuwa tunapitia challenge. Sasa yale yanasema kwa Mungu ni dhambi, ni maovu. Praise God. Nini? Ni maovu. Ndio maana Ayubu alipokuwa akipitia challenge, alipojaribu kuanza kuuliza maswali, akamuuliza hivi, nami nikuulize sote nijibu? Praise God. Praise God. Hivi unajua maficho ya jua? Maficho ya jua yako wapi? Praise God. Manini? Yaani jua likichomoza linatokea wapi? Limehifadhiwa na lina ukubwa gani? Na nilivyoliumba jua nilitumia nini? Praise God. Nilitumia nini kuliumba jua? Na ninapoondoka huwa najificha wapi? Na ni nani anayeliamuru pambazuke? Ayubu akasema, mzee, sitarudia tena neno kusema hapa, nafunga kinywa changu. Praise God. Alisema nini? Nafunga nini? Kinywa changu, I close my mouth. Kwa sababu nimejua sipaswi nini? Kulalamika wala kuuliza maswali. Ndivyo ilivyo leo. Many Christian people, you're facing small challenge, too much blame, too much question. Praise God. Praise God. Kidogo tu, sisi kwa nini? Mimi sasa sielewi. Kwa nini? Kwa nini hivi lakini mimi? Kwa nini mimi hivi? Kesho na baadaye. Leo unacheka, kesho na kwa nini mimi hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini mimi napitia hivi? Kwa nini jamani mimi napitia hivi? Hivi kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi sasa? Kwa nini? Ha? You're asking God kwa nini? Mungu anasema mimi kuuliza maswali utanijibu. Praise God. Anasema if I will ask you a question, you will answer me, utanijibu. Praise God. Praise God. Atakwambia hizo nywele niliumbia nini? Nitengeneze madini gani hizo nywele? Mtoto wangu niambie. Naona maswali mengi sana. Je, hizo nywele nitengenezea nini? Praise God. Hizo nywele nilitumia nini kutengeneza hizo nywele? Mpaka ukizikata zinaota, hata ukinyoa kipara zinaota tena. Nani anayeziamuru nywele zikae ziote? Praise God. Clap your hand to Jesus. Kwa Yeremia anajaribu kumwambia Bwana kwamba utende wewe kwa ajili ya jina lako, usiangalie manunguniko yangu. Praise God. Maana mimi ni mwanadamu nitanungunika tu, maana mimi ni mwanadamu nitakuwa na maswali tu, lakini Bwana angalia kusudi lako ndani yangu. Open the Bible. Maombolezo 3:25-27.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Haleluya.
Praise God. Endelea.
Na akae peke yake na kunyamaza kimya, kwa sababu Bwana ameweka hayo juu yake. Na atie kinywa chake mavumbini, ikiwa yamkini liko tumaini. Na amwelekezee yule ampigaye shavu lake, ashibishwe mashutumu.
Praise God. Praise the
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake haupendi Kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Clap your hand to Jesus. The way utakapokuwa unaomba msamaha atakurehemu.
Hallelujah.
Anafanya nini?
Atakurehemu.
Maana moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu.
Yes.
Bali wanadamu tunapenda Mungu atutese. Praise God. Praise God. Praise God. Anasema Bwana ni mwema kwa hao wamngojao. Kwa nini? Wamngojao. Kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Nafanya nini? Kumngojea. Kwa nini?
Kwa utulivu.
Sio kumngojea mara leo huku, mara huku, mara huku. Ni sababu Bwana anataka akupe mume. Bwana anataka akupe mume, leo uko na Juma. Hujakaa sawa, kesho uko na Asumani. Hujakaa sawa, kesho kutwa si uko na Yeremia sijui. Hujakaa sawa, kesho kutwa si uko sijui na nani, sijui nani. He? Bwana anasema sasa wewe, Praise God. Maana wewe hausubiri wakati nini? Wakati wa Bwana. Take your seat basi. Bwana anataka kusema si ni huyu, si ni huyu, hawa hawataki. Praise God. Afanya nini? Anasema wale wangojao kusudi la Bwana na Bwana atende, wamngojee kwa nini? Kwa utulivu. Kwa siri ya tumaini na ndani ya Kristo, kwanza lazima umtumainie Bwana katika utulivu. Lazima nini? Umtumainie Bwana katika nini? Katika utulivu. Praise God. Praise God. Praise God. Unajua siri ya utulivu iko hivi. Umekaa, umefika hapa, Bwana amekuweka hapa. Amekuweka hapa, amesema tulia. Mumeo atakuja hapo hapo. Praise God. Anafanya nini? Atakuja wapi? Hapo hapo. Praise God. Au mkiwa na nini? Atakuja hapo hapo. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Come my daughter, njoo. Njoo. Bwana anasema hivi, tulia. Hapa relax. Sawa? Anapokuwa njoo usimame. Hapa. Sogea chumba hichi. Bwana sio kamleta huyu ndio mkeo sasa amekuletea. Sasa unafanya nini? Anatoka kwenye mstari. Anatoka nini? Praise God. Sababu ya hujatulia. Bwana ukaa na hivi utulie, praise God. Anakuja anamleta anamweka hapa in the spirit. In faith. Anamrelease mtu in the spirit. Kwa baada alipotulia, baadaye anafungua sasa uweze kuona. Ameleta physical katika nini? Katika mwili. Kila kitu na kila gift inaachiwa kwanza katika nini? Katika roho. Sasa wewe hapo roho yako haijatulia kabisa, mara inawaza sio, mara inaangalia huku, mara inafanya, mara inaangalia huku, mara inaangalia huku, hata ile kina mimi inaangalia, unafanya namna hivi. Unafanya namna hivi. Praise God. Take your seat. Bwana sema nao wamngojao, wamngoja nini? Katika utulivu. Kwa kuna kumngojea Bwana, praise God. Na kuna utulivu pia. Kuna nini? Kuna kutulia. Kuna kumngoja nini? Bwana kutulia. Angalia watu ambao wanafanya biashara. Sikia. Leo mandazi, kwanza mandazi. Kisha vitumbua. Kwanza vitumbua. Kisha bagia. Bagia. Atakuwa huyu mtu anazunguka tu hivyo hivyo. Ili maisha yake yote leo mama mandazi, kisha mama vitumbua, kisha kuta mama nani sijui, leo sijui mama bagia sijui, kisha kuta mama tambi, majina yote. Kwa sababu ya kutufanya nini? Kutulia.
Huyo mama vitumbua hujakaa kwa sawa, baadaye siku hizi nimeuza vitumbua nauza bagia. Mama bagia haujakaa sawa, siku hizi nauza tambi. Mama tambi, siku hizi nauza sambusa. Mama sambusa. Ha. Praise God. Huko sio kumngoja nini? Kumngoja Bwana. Manake hauna tumaini. Praise God. Haujui nini maana ya tumaini. Praise God. Haujui maana ya nini kumvumilia nini Bwana au kukaa kumngojea katika utulivu. Praise God. Praise God. Praise God. Leo umefungua kampuni. Hii kampuni hata hujakaa muda mrefu nini kinaendelea? Kisha kampuni hii. Kisha kampuni hata uelewi. Praise God. Praise God. Praise God. Tulia. Ngoje Bwana katika nini? Katika utulivu. Na Bwana atakapokuwa anaachilia baraka zake anaangalia waliotulia. Praise God. Walio nini? Waliotulia. Praise God. Praise God. Maana hawezi Bwana akawa anapita hapa, anapita na kagua waliotulia, wewe uko kwa namna hii. Sasa Eriko kakaa kwenye chumba gani? Mbona sielewi? Maana Bwana zamu ya leo ya saizi ya kupita kuachia baraka alikuwa anapita kwenye chumba hichi. Praise God. Lakini wewe ueleweki, mara unafanya hivi mara. Nasema wapi hapa sasa amekaa wapi? Nasema huyu ndakuja kupita siku nyingine tena, huyu sielewi vizuri kakaa upande gani. Praise God. Huyu sielewi kakaa upande gani. Praise God. Sielewi ni huku, sijui ni huku, sielewi. Maana haujakaa katika utulivu. Hata pia Kristo alipotuokoa alitoka katika utulivu. Praise God. Alikuwa msikivu, mtulivu na mvumilivu. Praise God. Alikuwa msikivu, mtulivu na nini? Na mvumilivu. Kwa wokovu tuliokolewa, hatukuokolewa kwa mtu ambaye alikuwa mara mguu huku, mara mguu huku, mara mandazi, mara vitumbua, mara mayai. No, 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 no. Alikuwa na one business: to save and to deliver the people of God. Praise God. Praise God. Alikuwa na kazi nini? Alikuwa na biashara moja tu, praise God, ya kukomboa mwana wa Adam. Praise God. Clap your hand to Jesus. Haijalishi ni mangapi magumu, lakini magumu ukipitia, kama hauna utulivu, hata mambo magumu kutoa nje ya mstari ni rahisi sana. Mtu asiyetulia kushindwa na majaribu ni kitu rahisi sana. Praise God. Lakini mtu aliyetulia, praise God, anaishinda vita kwa maana amekaa upande wa Bwana Mungu aliye hai. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. I remember the days wakati huo nimeanza kustart biashara, katafanya biashara karibu niko kwenye mataifa huko. Nilianza shilingi, nilikuwa nimeuza nani sijui kiatu. Kiatu kama shilingi kama shilingi 4,000 hivi kuuza nguo. Praise God. Mpaka Bwana anakuja kunichukua na kunitumia kanipata kwenye nguo. Praise God. Kama nini? Kwenye nguo. Praise God. Hakuna kwenye mandazi, kwenye vitumbua, kwenye mayai, kwenye Praise God. Akaona nimetulia, praise God. Nimetulia, praise. Akasema kama ameweza kutulia kutoka kwenye 4,000 mpaka sasa namkuta kwenye mamilioni ya fedha, akasema huyu ananifaa kabisa. Maana ukiweza kutulia na kuvumilia katika jambo dogo, praise God, Mungu haangalii jambo, anaangalia utulivu wako. Anasema hata nikimwita ifanye kazi yako, anafanya nini? Atatulia. Praise God. Lakini kisha kuona wewe tayari wewe huku mara huku, mara si hivi, si mara hivi, si utafikiri kama watu wanaozikiri Bwana. Clap your hand to Jesus. Bwana anataka watu wanaomngojea kwa utulivu, wanaomtumainia kwa utulivu, ambao wanaelewa nini maana ya Kristo. Praise God. Ambao wanasubiri wakati wa Bwana. Praise God. Ambao wanasubiri ukuu wa Bwana. Praise God. Maana anajua kama Bwana yuko upande wetu, haijalishi ni mangapi tunapitia, lakini Mungu aliye hai atajibu tu. Hata wana wa Israeli wakati wa Yoshua, praise God, anasema walitulia Kumsikia Bwana sawa sawa. Mtu asiyetulia hawezi kumsikia Bwana. Praise God. Mtu asiyefanya nini? Asiyetulia hawezi kumsikia nini? Bwana. Hata Moses pia kuokoa wana wa Israeli alikuwa na sikio la kusikia. Praise God. Afanya nini? La kusikia. Na kuna wakati alikwenda katika mlima Sinai. Praise God. Mlima nini? Sinai. Alikwenda akafanya nini? Akatulia. Praise God. 40 days. Praise God. Yaani hakuenda kufanya kitu kingine, alikwenda kutulia akimngojea Bwana. Praise God. Akimngojea nini? Anasema lengo hasa la yeye kwenda mlima Sinai, alikwenda kutulia, maana aliona sehemu aliyokaa na wanafunzi na wana wa Israeli ni kelele tu. Mara huyu si na nini, mara huyu kanipiga kofi, mara huyu si kanipiga mtama, mara huyu si hivi na hivi, mara huyu kanifinya, mara si hapa pana mbu, mara si hapa huku wengine wananjaza. Too much disturbance. Praise God. Praise God. Kosa akawa Moses amemiss kuisikia Bwana, sauti ya Bwana. Kwa sababu many times zilikuwa ni sauti za watu tu. Praise God. Huyu huku hivi, huyu huku hivi, huyu huku hivi, Moses hey, hey, hey. Wamezini, wamezini, wamezini. Wamezini, kwa maana huku nani imeibiwa huku nani, kuna mtu kachukua nguo yangu. Sasa inakuwaje? Wengine huku bwana, sisi tunataka nani? Tunataka zile mbundu, zile mundu sio zile. Tunataka tuingie msituni. Praise God. Tulikuwa na primary nakumbuka. Kulikuwa na mundu tulikuwa tunatumia kuingia msituni. Praise God. Sasa Moses akawa ana hajielewi elewi. Sasa mara huku mtu anataka mundu sijui, mara huku sijui anasema sijui wamefanya hivi. Praise God. Akasema no, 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 lazima niondoke hapa. Praise God. Ondoka sehemu ambayo pana disturbance. Kaa katika utulivu wa Bwana ukimngojea Bwana. Praise God. Katika utulivu wote, naye Bwana ataonekana kwako, maana Bwana anaonekana kwa watu ambao wamekaa wanamngojea katika utulivu wote. That's why it's hard to know the real voice of God today. Mungu atusaidie sana. Today nakaa kwa nabii. Nabii amesema Mungu asema hivi na hivi na hivi. Haya. Kesho. Nabii akasema Mungu asema hivi hivi. Haya sawa. Kesho. Mungu asema hivi na hivi. Sasa katika mizunguko yote hiyo hauwezi kukosa sauti ya Ibilisi. I'm telling you. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hawezi kukosa sauti nini? Ya Ibilisi. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God. Hallelujah. Mungu ni mwaminifu. Nakumbuka kuna jamaa wangu mmoja ni rafiki, alikuwa rafiki yangu. Yeye pale nyumbani. Kila akija prophet yule akija anapiga simu. Sasa bwana Sanga, nikamwambia mimi huko siwezi kwenda bwana. Mimi namwamini Mungu, ameshasema mtumishi wake, mimi nabii wake, nafanya kazi yake. Mimi huko siwezi kwenda. Ah, bwana unajua bwana tutafutana neema hivi na hivi. Nikamwambia sawa, sijakataa. Lakini sauti ya Bwana inatosha kwenye maisha yangu. Praise God. Sasa nini? Ya Bwana fanya nini? Inatosha kwenye maisha yangu. Kai. Mwanamke akiamua kuwa mnyama anakuwa ni zaidi ya simba. Zaidi ya simba. Mwanamke akiamua kuwa jambazi ni heri umiti na jambazi wa kiume, sio wa kike. Lakini mwanamke akiamua kusimama na Mungu, I'm telling you, there's something else. Yaani yuko tayari hata umwache pale, hata umkimbie, hata ukaoe nje, Lakini hawezi kuacha msimamo wake. Huyu ni mwanamke. Ila kama kuwa mbaya anakuwa mbaya kweli. Praise God. Lakini akiamua kuwa mguu mmoja pale mwingine sawa, anaamua tu. Mume wake akimwambia leo usiende kanisani, aende. Kumwambia leo tunakunywa bia, oh, sikiza mimi bwana, mimi mtu nayekaa na beaji bia basi. Basi sasa hivi ndio dhambi, oh, basi tunaachana kama ndio hivyo. Basi nakunywa. Praise God. Very easy. I'm telling you. Watu wengi wamejifunza vitu vya uovu kupitia wanaume, wanawake wengi. Hata ambao wanavuta sigara wamejifunza kupitia wanaume. Umeelewa? Maboyfriend zao huko si manini na nini huko mitaani huko. Kwa watu boyfriend anavuta sigara naye pia anaanza kama ananipenda mimi, jaribu basi jaribu. Si ndio mapenzi haya? Anavuta naye. Lakini mwanamke akiamua kusimama na Mungu, hey, usikwambie mtu. Anasimama kweli kweli. Praise God. Anasimama. Ndio maana kuna time Mungu alisema wako wapi wanawake waombolezaji? Praise God. Hakuwatafuta wanaume, alisema kabisa. Kwa maana Mungu anajua moto kwa mwanamke akisimama na Mungu, praise God, anasimama haswa. Imefika hatua katika Israeli Mungu ana miss. Mungu akasema wako wapi manabii katika Israeli? Wako wapi wachungaji katika Israeli? Praise God. Alisema wako wapi wanawake waombolezaji? Praise God. Akasema hawa wanaponijia mimi wana praise God. Wakiamua kunijia kuja mbele za uso wangu, wanajua kunyenyekea. Praise God. Wanajua kujishusha. Praise God. Wanajua kuomboleza. Praise God. They know to talk to me. God from heaven to ask, wako wapi wanawake waombolezaji? Na watafuta wako wapi? Maana kuna machozi ambao wanakuwa yanamwagika. Praise God. Yakwambia Bwana iangalie hii nchi. Praise God. Bwana iangalie hii familia. Praise God. Na mwanamke akiamua kuwa muuni anakuwa muuni kweli.
Ndio maana Mungu amesema tukae nao kwa akili.
Akiamua kuwa muuni anakuwa muuni kweli. Anakuwa muuni akopeshi. Praise God. And straight. Praise God. And akiwa black ni black. Utaomba poa. Akiamua mwanamke kuwa ndani ya nyumba akikuletea kiburi na kuletea kiburi. Na kutoka ndani hatoki. Unaweza kwamba alizi dudumkie ukae nani? Unaweza kumwambia hata akifa kabisa. Kama huyu bwana tu afe tu aondoke. Maana akifa ndakuwa naye kwa huru. Praise God. Praise God. I'm telling you the truth. Maana hiyo bwana, yani Mungu, yani huyo mtu ni bora tu adumbukie chini. Yani hata agonge na gari huko. Kwa maana hali inayoipata ndani sio hali. Praise God. Lakini liko tumaini katika nani? Kristo. Praise God. Nani katika Kristo. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Ndio maana ndani ya nyumba, angalia nyumba nyingi, Bwana anapoanza kuikomboa nyumba anaanza na mwanamke kwanza. Praise God. Bwana anapotaka kwanza kuikomboa nyumba, anataka kuikomboa nyumba, anaingia kwanza kwa mwanamke. Praise God. Anaingia nguvu mle ndani. Praise God. Kwa sababu mwanamke akisimama, nakwambia anakubadili mwanaume bila kupenda. Utabadilika tu, utake usitake, utachange tu. Praise God. Utachange utake usitake. Nimeshuhudia nyumba nyingi sana wanaume wameokoka kwa sababu ya wanawake. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Now we are moving forward together. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hiyo ndio siri ya kukaa katika utulivu. Katika nini? Katika utulivu. Kukaa katika utulivu. Ukimngojea nini? Kumngojea Bwana. Na Bwana atafanya nini? Ataonekana. Warumi 5:1-11.
Thank you, Lord Jesus.
Nasoma katika jina la Bwana. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Praise God.
Amen.
Sasa basi tukisha kuhesabiwa haki itoka katika imani. Imani ni nini? Anasema imani chanzo chake nini? Kusikia, kusikia nini? Neno la nini? La Mungu. Kwa utakapokuwa umeamini unahesabiwa nini? Haki. Kwa sababu ya nini? Haki. Anasema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio kwa njia nyingine yoyote. Kwa kama umeamini lakini sio kwa njia ya Bwana Yesu Kristo, hiyo sio nini? Sio imani. Endelea, anasema
Ambaye kwa yeye hata kwa njia ya imani tulifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Katika nini?
Utukufu wa Mungu.
Na kufurahi katika tumaini. Sawa? Nini? Tumaini la nini?
Utukufu wa Mungu.
Tumaini. Na kufurahi katika tumaini. Hiyo ndio siri. Kwa kumbe the secret of hope in Christ Jesus sio tu kutumaini ukiwa na stress na mawazo, bali kufanya nini? Ukifurahi. Praise God. Kufanya nini? Bali praise God. Praise. Bali kufanya nini? Ukifurahi. Praise God. 247. Ah, yeah. We praise you God Almighty. Ukifurahi katika nini? Ukifurahi katika nini?
Katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Katika tumaini. Kwa kumbe siri ya kutumaini au kungojea katika utulivu sio tu utulivu wa kukaa ukiwa na stress. Praise God. Kwa utulivu mwingine unaweza ukawa mtu amekaa kwenye kiti namna hii, unamuita, hey, JJ, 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 JJ. Au mwingine yuko macho amekaa yuko macho kabisa namna hii. Anambia hello, hello. Ametulia. Sasa ametulia. Lakini mawazo yani hayapo, yuko stress kweli kweli. Praise God. Lakini maandiko yanasema hivi, ukifurahi katika tumaini. Kwenye kutumainia, praise God, katika expect vitu au kumtumainia Mungu, praise God. Kutumainia inatakiwa uwe unafurahi. Kwa hata kama unapitia magumu unafanya nini? Unafurahi. Sasa hapo kwenye kupitia magumu na kufurahi, kazi iko hapo sasa. Praise God. Kwa nini? Kupitia nini? Magumu nafanya nini? Kazi iko wapi? Iko hapo. Kupitia magumu nako kazi iko hapo. Sikia tu hapa, mtu kaibiwa simu tu. Basi angenipa tu laini yangu tu, angenipa laini tu, angenipa. Simu angenipa tu. Hata hujui kwa nini simu yako imeondoka. Kumbe kuna vitu Mungu anakuepusha navyo. Wewe hata uelewi. Mungu anaruhusu jambo kwa sababu. Praise God. Praise God. Praise God. Na maana kuna wengine walikuwa ni matajiri, Mungu akawashusha kuangalia imani zao. Kuangalia nini? Imani zao. Kwani Ayubu aliposhushwa, Mungu alikuwa anaangalia nini? Upendo wake wa Ayubu kwa nani? Kwa Mungu. Maana upendo wa Ayubu, alimpenda Mungu sababu ya vitu. Sababu nini? Ya vitu. Praise God. Kwa sababu alikuwa akinywa, akila safi, akiamka asubuhi anakaa kwenye bustani. Praise God. Anasema, oh, ninamuona Bwana. Praise God. Ng'ombe anazaliana huko, kondoo anazaliana. Praise God. Yaani akiamka asubuhi ni maziwa, asali. Praise God. Akiamka kinyama choma, akitaka sijui nini, akitaka nyama ya kanga, nyama sijui ya kuku, nyama ya nini, nyama ya bata zinakuja pale. Praise God. Akitulia. Bwana akasema nataka nimwangalie huyo mtu sasa. Niangalie kama kweli ananipenda. Praise God. Praise God. Kwa kuna wakati ulikuwa relax sana.
Bwana anaamua kukutikisa, sawa? Angalia. Unapoanza Bwana baadaye unatoka sanga mimi sielewi kwa ninapitia sielewi. Unasanga mwenyewe hata kujibu ambia tulia, Bwana kwa upande wako. Changanya huko. Endelea huko. Praise God. Kwa hiyo anakuta sababu anakwambia tulia, Bwana kwa upande wako. Unakaa sasa usanga mimi ananiambia nitulie, Bwana kwa upande wako, na mama yanaharibika. Prophet, ndio kila siku biashara inazidi kuwa mbaya. No, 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 Bwana yuko upande wako. Prophet muongo huyo. Mnahamia kwa mwingine tena. Sasa huyu unaona ukweli, sasa huyu ndio ukweli mwenyewe. Maana maprofeti wa ukweli wanafanyaga hivi. Naambia okay, ninaona kweli kabisa kuna sehemu umekosea. Kwa sababu umekosea. Umewahi kupanda mbegu? Hamna. Tatizo hilo. Praise God. Hilo ndio tatizo. Kwa maana nilipokuwa hapa nakaa naangalia, naona Bwana niambie kabisa kwamba sehemu ya mbegu katika ile biashara haukutoa uweze kupanda. Ndio maana unakuta hiyo biashara yako haina mzizi. Kwa lazima mti umwagiliwe maji uweze kukua. Kwa hiyo nifanyeje sasa? Nifanyeje sasa? Ambia haya sasa. Mteja wako na shilingi ngapi? Ni wa milioni wa 20, milioni 20, sasa ibaki 15. Ambia okay, sasa nitoa milioni 3 katika ile milioni 15, milioni 3. Toa tupande mbegu. Azidi kuweka wapi? Kuweka wapi? Chini. Praise God. Nini? Kuweka wapi? Chini. Praise God. Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. Anazidi kuweka wapi? Chini. Lakini wewe kwamba Bwana subiri Bwana, we Bwana we. Bwana kwa upande wako na anakuchanganya huyu. Bwana kwa upande wako hali yako inazidi kuwa mbaya sasa hizi. Ndio jinsi ilivyokuwa mwanadamu kumtumainia Mungu wakati huo sasa anapitia magumu. We. Yaani hapa kama mtu alikuwa anadai madeni miaka iliyopita alisahau, alafu namba yake ya simu. Jamani, namba ya mtu fulani jamani. Namna ndio nakumbuka. Yaani baada ya kupitia shida unaweza kukumbuka madeni yote. Hata kama kuna mtu kwa shilingi 10,000 alikuwa cha 10,000 unakumbuka. Yote unakumbuka madeni. Ila kama una hela, ukumbuki. Ukitisa hivi. Naanza kuangalia. Unachukua namba ya simu naanza. Vipi bwana? Mbona siku nyingi nimekaa tu kimya na kuangalia vipi bwana? Mimi nataka hela yangu bwana. Hela yangu iko pale pale. Kumbe ulisahau. Praise God. Lakini Bwana anataka wewe umtumaini nini? Umtumainie yeye. Kwa hata kama unatoa chochote kile pale, usitoe kwa sababu fulani. Toa kwa sababu Bwana anakwenda kusema nini mwenyewe. Praise God. Sema nini? Clap your hand to Jesus. Endelea kusoma, anasema
Mstari wa 3. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia.
Unasikia? Katika nini? Dhiki pia, ehe.
Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Clap your hand to Jesus. Ameisummarize vizuri. Rudia tena, anasema
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia.
Anasema hiyo furaha yenu isiwe furaha tu kwa sababu ya utukufu wa Mungu, bali ila anasema wala sivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia. Sasa Mkristo hapo katika dhiki pia. Tafuta neema hapo, nakwambia kidogo tu, sijui nini nini, kuna nini kimetokea. Prophet anasema siku sijalala, sijalala. Sijalala kabisa na sielewi, yaani sielewi kabisa. Mambo yanatokea ni ya ajabu. Sasa where is your authority? Lazima utikiswe kidogo. Praise God. Lazima ufanywe check up. Unafanya nini? Check up. Praise God. Katika dhiki nini?
Pia.
Dhiki pia, he?
Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Umesikia? Kuna nini?
Saburi.
Saburi. Dhiki za nini? Kwa nini? Saburi. Kwa kuna kitu ambacho nina gain katika dhiki. Sawa? Inakufanya uwe nini? Uwe strong. Praise God. Uwe nini? Uwe strong. Praise God. Huwezi kuwa strong bila kupitia nini? Kupitia matatizo. Hauwezi kuwa strong bila kuface nini? To face challenge. Hauwezi kuwa strong bila kupitia shida. Shida ndio huimarisha mtu. Ni nini? Si shida. Eh? Ndio maana zamani nilifika hatua ukitaka muone mtoto ambaye ni mtoro, ndio wale ambao wanakuwa tayari washapigwa sana fimbo, viboko vingi, sasa wameshakomaa tayari. Kwa hiyo hata akitoroka anasema ni kweli mimi napigwa viboko na narudi zangu darasani. Praise God. Praise God. Eh? Anajielewa kabisa, anaweka hata makaratasi kabisa huko, mabox anaweka vizuri sana, hana shida. Praise God. Kwa sababu tayari amepata saburi. Praise God. Kwa anaelewa kabisa kwamba hii situation ni ya kwangu, lakini sitaacha kutoroka. Kwa unasema kwamba mimi Kristo I'm born again, haijalishi napitia mangapi, sitaweza kuacha wokovu wangu. Praise God. Haijalishi mangapi anasema kwa ajili yangu. Nini maana ya saburi? Ziki na saburi kwamba hivi unapitia magumu unasema no, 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 no. Katika magumu hapa ndio naimarika, lakini haya magumu yananifanya niendelee mbele. Acha yaendelee kuja, lakini kuacha wokovu siwezi kuacha, kumwacha huyu Kristo siwezi kabisa. Haijalishi ni mangapi napitia. Praise God, hallelujah. Maana katika dhiki maana kuna saburi, katika dhiki kuna saburi. Praise God. Maana huwezi kuwa na saburi kama hupitii dhiki. Praise God. Na huwezi kuwa komando kama hujapitia mazoezi magumu. Nadhani mnaonaga komando anachukua jiwe kama anafinya pua, alipasua pua. Praise God. Praise God. Akichukua speaker kama anashika speaker hii papa anaichukua anapasua pua kama yai tu. Praise God. Wanaoangalia siku za maonyesho za wanajeshi. Sio anachukua hapa tu pua anapasua hapo. Hey, hey, ah, ah. Katika ziki kuna saburi. Katika nini? Katika ziki unazopitia. Kwa nini? Kwa saburi. Kwa usiangalie nini? Usiangalie dhiki, bali angalia kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Praise God. Angalia kwa mbele yako. Praise God. Maana matatizo hayana budi kuja, lakini ulio upande wa Bwana ushindi. Matatizo nini? Hayana budi, lakini Bwana jua kwamba walio kwa upande wangu ni makomando. They will conquer the battle. Praise God. Wana nini? Wataishinda vita. Praise God.
Mstari wa 5. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Praise God. Praise God. Hallelujah. Yaani kwa maana pendo la Mungu limekwisha nini? Kumiminwa ndani ya nini? Katika mioyo
yetu na Roho Mtakatifu.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu,
Katika mioyo yetu na
Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Yaani pendo la Mungu liko wapi?
Ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu.
You are favored, you are favored, but you don't know. This word is very powerful.
Very powerful.
Anasema limemiminwa, liko ndani yenu. Praise God. Na Roho Mtakatifu ameasiwa ndani yenu. Praise God. Anasema
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Sema kwa maana tulipokuwa hatuna nguvu. Kwa wakati wa agano la Adamu tulikuwa tuna nini? Hatuna nini?
Hatuna nguvu. Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. Maandiko yanaweka wazi kabisa. Kwa baada ya kutufia alikuja kurelease the authority. Now we are carrying the power. We never fear battle. Praise God. Never fear battle forever and ever. Praise God.
Amen.
Anasema
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Praise God.
Amen.
Yawezekana mtu kutoa maisha yake kwa ajili ya mtu aliye mwema. Ehe.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Praise God.
Amen.
Anasema katika ghadhabu utakayokuwa unapitia, Bwana atakuokoa. Tutaokolewa, hautajiokoa mwenyewe. Praise God.
Amen.
Praise God. Kwa sababu ni mwenye haki mbele nini? Mbele za Mungu. Praise God. Umehesabiwa nini? Umehesabiwa haki. Umehesabiwa haki. Umehesabiwa nini? Haki. Praise God. Anasema yaani haijalishi utapitia magumu mangapi, ila atakuokoa. Praise God.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Clap your hand to Jesus. Clap your hand to Jesus. Upatanisho. Yaani wewe na Mungu sasa mmekuwa toka meza na kunywa chai. Praise God. Naongea na mzee. Umeamkaje? Umeamka salama. Unataka nini mzee? Hapa nataka sambusa hapa. Okay, sambusa ngapi unataka? Nataka sambusa, okay, sawa. Mambo haya hayakuwepo. Praise God. Ndio maana tumaini, praise God. Ndio maana ya upatanisho. Maana zamani Mungu alikuwa hawezi kukaa meza pamoja na sisi kuweza kula. Praise God. Kwa kufanya nini? Kuweza kula, hata kutusikiliza kutaka. Lakini upatanisho leo ukiongea asubuhi, kaambia mzee, angalia, unapitia mzee, hebu angalia, hebu fanya kitu. Praise God. Mzee, hebu angalia. Praise God. Mzee, angalia mambo haya. Praise God. Praise God. Angalia nini? Haya ninayopitia. Asema, my son, my son, what do you want? Praise God. Praise God. Anatoka asubuhi na anasema, baba leo naenda Kariakoo, na mimi usijali, malaika zangu naachilia wakulinde. Praise God. Baba natoka Kariakoo sasa hivi watakulinda. Baba sasa hivi nataka niende sehemu fulani, hoteli fulani nikale. Anaambia hata kama hizo hoteli za Freemason, naachilia malaika zangu wanatawala kila sehemu utakapoingia. Praise God. Praise God. Huo ndio upatanisho. Haijalishi hoteli ngapi ambazo wanatumia watu wengine za nguvu za giza, sema wewe utakapokuwa unaambia baba leo naenda kuingia hoteli fulani, praise God, anasema naachilia malaika zangu. Praise God. Hakuna adui ya kuingia pale, maana mwana mfalme unaingia pale. Praise God. Kuna security kubwa kabisa. Praise God. Na wao wakija kusema, wanauliza kuna nini hapa? Sema kuna mtoto wa mzee ndani. Ambia kwa hiyo sasa kama vikao vyenu nyinyi mtafanya baadaye huko, lakini sasa hizi humu ndani hamtakiwi aingie mtu. Praise God. Atakiwe nini? Haingie mtu. Praise God. In flesh is hard to see, but in the spirit this thing are happening.
Mwanamuziki mmoja maarufu sana. Maarufu sana Tanzania sana. Anatembea na strong power. Very strong power from darkness. Sasa siku hiyo kulikuwa na kitu kama kulikuwa na sherehe. Watu wanavaa nguo nyeupe siku hiyo. Tembea na kundi kubwa sana la majini. Kubwa, sio la kawaida. Serikali imetoka. Tena wakati huo mimi na mwenzangu ni marafiki tu, mimi na nimeshamtolea, nimeshampisha pata uchumba tayari mke wangu. Tukawa tumeenda Double Tree. Tukawa tumeenda tukafanya mazungumzo kule. Tunaondoka pa. Ghafla nikawa nimesimamisha gari sehemu. Mzee akaniambia, angalia. Yaani niliona a lot of demon. Mapepo kibao yani kila sehemu. Akaniambia kwamba ingia, you see what's going to happen. Nikaingia, niko mwenzangu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Sasa na wao ilikuwa mida mkini kama mida saa 5 nakumbuka. Saa 5, yes, saa 5, saa 4 hivi. Sasa kwa tayari na watoto wengi na nini na nini na nini, na mtu wake pale, si mchumba wake, si nani nini, si mke wake, watu wengi siku hiyo. Na magari yamepaki, magari makubwa yenye milango mingi, yes, milango 6, sio nini, 6 door pale. Mimi nilikuwa na blaze siku hiyo, yes. Nikaingia pale. Nilifeel ile nguvu. Lakini Bwana akasema kwamba wewe ingia, sio what's going to happen. Praise God. Yaani wao wametoka chumbani, wako mlangoni pale, mlangoni ndio wanataka kujiandaa kutoka. Sasa kuna picha zinapigwa pigwa pale. Praise God. Hawezi amini, ninapita pale, nimemshika mwenzangu, tunaingia ndani namna hivi, kila mtu akaniangalia mimi. Praise God. Wote wakageuka. Wakasema nini? Afu nivaa kwa nini nimevaa pesa, nimevaa pesa yangu fupi ifika huko. Praise God. Lakini wote waligeuka kumwangalia. Praise God. Maana kuna kitu kinacho tofauti pale. Praise God. Praise God. Kuna kitu alificha tofauti kwamba kuna mtu anaingia hapa sio mtu wa kawaida huyu. Praise God. Praise God. Praise God. Clap your hands to Jesus. Kwamba kuna ufalme umeingia ndani, ni ufalme mwingine tena. Praise God. Nikaingia bwana papa. Nikamwambia nikasema, kaambia mwenzangu, haya manyimbo nyimbo mnaosikia sikia manyimbo ya kimataifa haya, Mungu awasaidie sana. Praise God. Yana uvuvio sana wa kipepo. Yaani nini? Yana uvuvio sana wa kipepo sana. Yana uvuvio wa kipepo ambao sio wa kawaida. Praise God. Praise God. Praise God. Kwa hiyo upatanisho unakufanya wewe sehemu yote unaingia endapo lakini kumwambia Baba. Praise God. Maana mtoto mtiifu anaaga. Baba leo nina Kariakoo. Praise God. Sasa sio tu gari yako hivi, gari yako. Wewe sio mtiifu. Mtoto mtiifu nani anamwaga nini? Baba. Baba nina sehemu fulani. Praise God. Praise God. Praise God. Rejoice and clap your hand to Jesus. This is the secret of hope in Christ